Nimemwita ndani ya studio Deputy Director Climate Services kutoka Kenya Meteorological Department, kipenda Kenya Met, naitwa Dr. Richard Muita katika studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo. Karibu sana katika Radio 47, my brother.
Nashukuru sana Bwana Alex na sabalheri wasikilizaji wote.
Naam, ndio.
Natumai utanijibu aheri katika salamu za asubuhi.
Uko vipi ndugu yangu?
Niko mzima, niko vizuri.
Watu wameamkaje kule katika Met Department?
Kule watu wako bomba, wanachapa kazi.
Naam.
Naam.
Hebu nikuulize, hii hadisi ya Northeastern huwa mna kutoka Met Department ya Kenya huwa mnaiona na mapema? Huwa mkishaiona mnaarifu serikali na mapema? Because Wakenya wengi kitu ambacho kinawashangaza ni kwamba it's an every year in year out story. Serikali hii, serikali iliyopita, serikali ile nyingine, it happens every single time.
Ni kwamba ni swala ambalo ni mtambuko katika nchi na hasa linahusishwa na kule kubadilika kwa hali ya hewa, na si Kenya tu bali katika ulimwengu mzima.
Ndio.
Na kwa hivyo pale tunapoibua utabiri wa sehemu, tunaibua utabiri wa sehemu nzima ambayo ni nchi ya Kenya, na tuseme kwa maeneo ambayo umeangazia ambayo ni kaskazini mashariki mwa Kenya, ikiwemo kaunti kama vile Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit na kaunti zingine ambazo zimo mashariki mwa Kenya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwamba sehemu hizo kwa kulingana na kile ile tunaita klimatolojia ni kwamba ni sehemu kame.
All right.
Kwa hiyo hata naam, kwa hiyo pale hata tunapoibua hali ya mvua, kwa mara nyingi hatutarajii mvua nyingi pale.
Zimekuwa hivyo miaka nenda miaka rudi. All right.
Na hiyo haimaanishi kwamba ile mvua haiwezi ikatosha, bali kwa kiwango kipimo ni kwamba ile mvua bado ni ya kiwango cha chini. Lakini pia kuna tofauti tokea msimu mmoja hadi mwingine.
All right.
Kuna wakati ambapo mvua inakuwa ni nyingi pia katika maeneo yale, ila kwa msimu huu mvua imepungua.
Ndio. All right.
Naam.
So imekuwa hivi kwa miaka mingapi ndugu yangu?
Kwa kweli imekuwepo tangia jadi, tangia zamani.
Yaani Mandera, Wajir,
Maeneo ya mashariki mwa Kenya,
imekuwa hivyo miaka yote.
klimatolojia ya kwake ni kwamba ni sehemu kame, hata jinsi ilivyoorodheshwa katika vitabu na katika tuseme hata zile kumbukumbu ni maeneo kame, ila katika ule mtazamo ama ule mwelekeo wa mvua ni kwamba yale maeneo huwa yanapokea mvua ambayo haizidi milimita 1000 tuseme kwa mwaka.
Okay. All right. Yes. Ni maeneo kame tu. Ndio. Naam. Okay.
Kwa hivyo ni mvua ambayo ni chini ya milimita 1000 kwa mwaka.
Okay.
Naam.
Hiyo inamaanisha nini? Ikiwa chini ya milimita 1000 kwa mwaka inamaanisha kwa minajili ya msikilizaji ambaye haelewi hizi hesabu. Yaani break it down.
Basi nitasema kwamba mvua katika nchi ya Kenya kwa ujumla huwa inanyea nchi katika misimu miwili.
Naam. Okay.
Msimu wa kwanza ni ule tunauita Machi hadi Mei, na ambao unajulikana kwa lugha ya tuseme kisayansi unajulikana kama msimu wa masika.
Okay. Ndio. Okay.
Msimu wa pili ambao mvua hunyea nchi ni msimu ambao unaanzia mwezi wa Oktoba hadi mwezi wa Disemba, na ambao kitaaluma unaitwa msimu wa vuli.
Okay. Msimu wa vuli.
Msimu wa vuli. Kwa hiyo ina maana kwamba pia tuna misimu miwili ama vipindi viwili mwakani ambavyo ni vya ukame, mwezi wa Januari hadi Februari na wakati mwingine hadi mwezi wa tatu katikati, na pia mwezi wa tuseme mwezi wa tano, mwisho wa mwezi wa tano au mwezi wa sita, tuseme mwezi wa sita hadi pale mwezi wa tisa.
Ndio. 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 Ndio.
Ule sasa pia ni msimu mwingine wa ukame, ila una tofauti kidogo, maana ni msimu wa ubaridi na ambao tunaweza tukaita ni kipupwe cha ubaridi, maana huwa viwango vya joto havimo juu sana.
Okay. Okay.
Kwa hivyo vipindi viwili tu ama misimu miwili tu ndiyo ambayo tunatarajia mvua katika nchi ya Kenya. Na katika misimu hii miwili, msimu wa masika na ule ambao ni wa vuli, ndipo ninaposema kwamba katika maeneo yaliyo mashariki mwa Kenya na ambayo sana sana ni sehemu kame, hatutarajii mvua ambayo inazidi kwa wastani milimita 1000 kwa mwaka.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ina maana kwamba labda msimu wa masika unaweza ukawa labda milimita 100 na kitu hadi milimita 250 ama 300 kulingana na msimu una ukoje.
Ndio. Okay.
Hiyo ndio hali halisi. Ila sasa pia tusitenge na sehemu zingine za nchi, maana kuna sehemu zingine za nchi ambazo mvua kwa kiwango cha juu huenda hata wakati mwingine ikafikia milimita 2500, hususan maeneo yaliyo kati mwa nchi na maeneo yaliyo bonde la Ufa, katikati mwa bonde la Ufa, na pia maeneo yaliyo mashariki na pia magharibi mwa bonde, miinuko iliyo magharibi na tuseme mashariki mwa bonde la Ufa.
Ndio. All right. Ndio. Hebu nikuulize, eneo gani ama kaunti gani huwa inapokea mvua nyingi zaidi, Richard? Nchini Kenya? Manake naendaga Kisii kila siku kunanyesha.
Naam, kuna sehemu za nchi ambazo zimebarikika sana kwamba zinapokea viwango vya juu vya mvua hasa katika msimu ambao tuseme ni msimu mzuri, kama vile maeneo ya magharibi mwa nchi, maeneo yanayozingira Maeneo yanayozingira Ziwa Victoria, na si maeneo yote, maana kuna maeneo ya Ziwa Victoria pia yaliyo kusini ambayo kidogo ni kama kame hivi.
Nikiwa Kisii. Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Maeneo kama vile Kisii ukiangalia ina viwango vya juu vya mvua. Maeneo kama vile Kitale, maeneo mengine kama vile Nandi, na pia ukija katikati mwa nchi utapata maeneo ambayo yana mvua kama vile maeneo ya Meru, hususan yale yaliyo kusini mwa Meru, si yaliyo kaskazini.
Ndio. Ndio.
Maana ukielekea na upande wa Maua pia inaanza kuwa kame, maana inakaribia maeneo ya mashariki mwa Kenya.
Ndio.
Kwa hivyo klimatolojia inakuwa kwamba inanusia yale maeneo ya mashariki.
Kweli.
Ila sasa maeneo ya Meru, Embu, Nyeri ni maeneo ambayo yanakidhi mvua ambayo si viwango vya chini, hususan katika misimu ambayo mvua imewanyea katika hali iliyo nzuri.
Kuna swali ambalo Mkenya anajiuliza leo hii, na ni swali ambalo Rais wa Taifa Daktari William Samoei Ruto alisema kwa wakati mmoja katika mahojiano, na akasema kama taifa hatuhitaji mvua, tunahitaji maji.
Naam.
Umenielewa?
Naam.
Na mimi nikimuelewa ni kwamba sio lazima mvua inyeshe.
Naam.
Tukijipanga vizuri, ile mvua itakayonyesha na tuweze kustore yale maji, tutakuwa tuko na maji.
Ndiyo.
Ama I think ndo mpango ule ambao serikali uko nao wa kujenga dams, mega dams katika maeneo mengi ambayo nimemsikia akiongelea mara, mara kwa mara Daktari William Ruto, kwamba ni mpango wa kuboost food production ambao unajumlisha kutengeneza hizi mega dams katika maeneo tofauti tofauti nchini Kenya. Mvua ambayo tuko nayo ambayo inanyesha kwa mwaka, kwa mfano unavyotueleza hapa studioni, ni mvua ambayo unadhani kwamba tukiwa na mega dams katika taifa letu la Kenya tunaweza kuwa salama?
Kwanza kabisa niseme kwamba sitamkosoa rais, maake amesema kwamba cha msingi ni kuwa na maji.
Naam. Ndio.
Ila sisi katika kisayansi tunasema kwamba maji lazima yawe na kichocheo chake. Maji yametoka wapi?
Ndio, yani yatoke mahali.
Kwa hiyo ina maana kwamba maji yote kulingana na ile sayansi na ule utaalamu ambao tunauita mzunguko wa maji, ama ile hydrological cycle, the water cycle kwa lugha ya Kimombo, ni kwamba maji yote yaliyo ndani ya anga, yaliyo juu ya ardhi na yaliyo chini ya ardhi, yote yametoka kwa mvua.
Ndio. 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 Yes. Naam. Naam. Oh. Dr. Richard, unanimaliza hapa studioni.
Make
Maji yote kwa ujumla.
maji yote kwa ujumla chanzo chake ni mvua.
Ah! Bahari, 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 bahari.
Tunaweza tukasema bahari kulingana labda na jinsi ilivyoumbwa. Tuseme iliumbwa ikiwa na maji, sio?
Bahari. Naam.
Ila sasa maji mengine ambayo tunayaona ni kwamba hata yaliyo kwenye bahari huwa yanachangia katika kuleta mvua. Maana mvua lazima kuwe na maji ili mvua na hali ya hewa na visababishi vingine ili ikaweza kuumba mawingu, na mawingu yale baada ya kukolea vizuri yakaweza kuachilia ama kudondosha maji.
Naam. Okay.
Kwa hiyo ina maana pale tukikosa mvua, na ndipo unaona tunapozungumzia janga la ukame.
Naam. Okay.
Tunapokosa mvua, japo tuna maji baharini, tuna maji kwenye maziwa yetu, tuna maji kwenye mito yetu, yapo yanakauka, tunakuwa tuna ukame.
Naam. Yes. Yes. Yes.
Lakini pale tunapokuwa na mvua, tunazungumzia kuwa na maji, iwe ni ya kilimo, Iwe ni maji ya kuoga, yawe ni maji ya kucheza cheza nayo, ama yawe ni maji ya kufanya chochote kile, chanzo chake ni mvua.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Naam. Chanzo chake ni mvua.
Naam.
Ndio maana mito inafurahia kukinyesha, mito pia inajaa kukinyesha, na kusiponyesha unasikia kuna mito pia imekauka.
Naam. Naam. Naam.
Inakuwa ni dry river. Kuna kuwaga na paka seasonal river because of the rain.
Ndio. Kuna mito ya muda.
Nakupata kabisa ndugu yangu Dr. Richard, unanifurahisha kwenye studio hapa. Asante sana. Dr. Richard, kuna hili swala pia ambapo wakulima huwa wanasema kwamba utabiri wa hali ya hewa unatoka, wanaambiwa kwamba kutanyesha mvua wajiandae, alafu wanajiandaa, alafu mvua haitoki. Normally what happens in this case ama such a case?
Shukrani Bwana Alex. Kwanza kabisa kuna baadhi ya wakulima ambao wanafuatilia taarifa zetu kwa ukaribu sana, na pia wanazitumia zile taarifa zetu ama jumbe zetu katika kufanya tuseme mambo fulani ya ukulima.
Ndio. Ndio. Ukulima. Ndio.
Inachangia katika yale ambayo wanayafuatilia kwenye ukulima wao.
Ndio.
Ila kidogo pia kuna tuseme wengine ambao labda kwa njia moja ama nyingine hufuatilia mambo ya mvua pale janga ama shida inapoingia.
Okay.
Na kwa hiyo ni kwamba kwa mfano na tunaweza tukafananisha pia na pale ambapo watu wengi kwa ujumla hawashughuliki na mambo ya hali ya hewa.
Okay.
Ila pale inapo tuseme wagomea kidogo, ukame ndio wanasema labda hali ngumu, labda mafuriko ya ghafla, mvua nyingi ya ghafla imelete labda foleni kwenye barabara zetu, mbona hawakulete utabiri wa hali ya hewa?
Kunapotokea ukame, na hali ngumu. Naam. Yes. Yes. Watu wanauliza mbona hawakutuambia?
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kuna baadhi ya wale ambao wana mtazamo huo.
Okay.
Lakini kwa ujumla tuseme kwamba taarifa zetu ama tabiri zetu zina ule ubora ambao tuseme kwa wakati, si wakati wote ambao una ubora wa 100%.
Okay.
Wakati mwingine inaweza ikawa na ubora wa 80%, 85, 90, lakini kwa ujumla ina ubora wake.
All right.
Na kwa hivyo pale mkulima anapofuatilia kuna ukweli kwamba anaweza akafaulu kulingana na mwelekeo ambao umepeanwa.
All right.
Kwa hivyo kama ni mkulima wa mahindi, mkulima wa mawele ama mkulima wa chakula kingine, hata wale wa mifugo wanaobobea katika swala zima la kilimo cha mifugo, pia wanaweza wakachukua tuseme tahadhari ambazo ni nzuri na kuweka mikakati ambayo ni tosha.
Ndio. All right.
Kwa hiyo sijui vizuri labda kama wale wakulima wanavyosema hivyo wana takwimu kuonyesha kwamba labda mlisema mvua itakuja tukapanga na haikuja. Make wakati mwingine sisi kama wanasayansi pia tunapenda sana kushikilia takwimu.
Okay.
Make takwimu haidanganyi.
Ndio.
Lakini pale nikisogea kwa swala la huyu aliyepiga simu tokea kaunti ya Samburu.
Ndio.
Kwanza hamjambo wana Samburu, maana mimi ni mzaliwa wa Samburu na nimekuwa pale.
Okay. Ndio.
Na niseme kwamba alilolizungumzia ni kweli kabisa. Ni kwamba ukataji wa miti kwa njia moja ama nyingine pia unachangia katika kule kudhorota kwa mazingira, kule kumomonyoa kwa udongo pale mvua inaponyesha.
Ndio.
Tusisahau kulikuwa na hili janga ambalo lilikuwa Elgeyo Marakwet, nafikiria mwaka jana, pale tulipopata
Ndio. Ndio. Mmomonyoko wa udongo.
tulipata pale ilikuwa ni kama mmonyoko wa ardhi,
Naam.
maporomoko, kusema kweli ni maporomoko ya ardhi, na pale ikasababisha vifo.
Ndio. Ndio.
Tuseme kwamba hali ya tukijaribu kuchambua zaidi, tunaona kwamba kulikuwa na kule kudhoroteka kwa hali ya misitu katika maeneo yale, na hususan maeneo ya miinuko, hivi kwamba inafanya ule hali ya udongo inakuwa kidogo ni ile ya kuchelea chelea na kuwa haiko ile thabiti, not stable.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba mvua inaponyesha nyingi, kwa hivyo na pale hamna miti, maana miti inachangia kwa kiwango kikubwa sana kwa ule udhibiti wa ardhi.
Ndio.
Pale miti ikiwa haimo, maana watu aidha wameingia kwenye masuala ya kilimo ama labda masuala mengine ya kimaendeleo, mvua inapokuja huenda ikasababisha mmomonyoko wa udongo ama maporomoko ya ardhi.
Ndio. Ndio. Manake haizuiliwi na chochote ile mvua.
Haizuiliwi na chochote.
Maji yanasonga kusonga tu.
Ndio.
Naam.
Na pia kwa kiwango kikubwa miti ama misitu kwa ukubwa wake.
Ndio.
Na umeona ile azma ya rais ya kusema kwamba tupande miti Bilioni 15 kufikia mwaka wa 2030.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba misitu kwa ukubwa wake ni kichocheo kikubwa sana cha mvua.
Okay.
Pale unapopata misitu mikubwa, nadra sana upate kwamba wapokei mvua. Ni karibia kwamba wana mvua wakati wote kwa ujumla.
All right. Mm. Okay.
Ila pale miti ama misitu haipo, basi unapata kiangazi ama hali ya joto, viwango vya joto vinakuwa viko juu, na kwa hivyo hata mvua inakuwa ni nadra, japo inakuja katika kipindi cha msimu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Katika swali la pili, nakubaliana kweli kabisa na Elias ambaye anasema kwamba kuna kule kudorora kidogo kwa kuwa na mikakati ambayo inaweza ikachangia katika kule kuangazia maswala ya hali ya hewa.
Mm. Mm. Ndio.
Na tuseme kwamba si kwamba mikakati haipo, lakini nafikiria kwamba labda ule msukumo wa kuweza kuwa tayari kila wakati kuweza kufanyiza kazi ile mikakati.
Ndio. Ndio.
Maana ukiangalia katika sheria zetu za nchi, tuna mikakati tosha, tuna mikakati mizuri, tunapata nchi zingine, tunapata wadau wengine wanakuja hapa ili kuweza kujifunza na sisi.
Watekelezaji ndo. Naam.
Kwa hiyo ni kusema kwamba sheria zetu ni nzuri, sheria zetu zinatosha na zinaweza zikatuelekeza kwa njia ambayo ni tendeti kuweza kupambana na hali kali ama yale makali ya hali ya hewa.
Ndio. Naam. So watekelezaji kidogo ndo wanasuasua pale.
Inabidi wale watekelezaji, tukiwemo hata na sisi, maana pia tuna nafasi ya kuweza kujukumika, kuweza kuchukua nafasi yetu.
Naam. Ndio.
Kwa sababu kwa mfano mimi kama Mkenya, pale ninapokata miti ninachangia nini?
Ndio. Ndio.
Ninachangia kule kudhorota kwa mazingira, na kwa hivyo kule kudorora ama kule ule uwezekano wa mvua kuweza kupatikana mahali pale.
Ndio. Ndio.
Pale tunapoachilia mvua, pale tunapokuwa na msimu ambao ni mzuri sana na hatuhifadhi maji, hivi tunachangia pia katika ile shida.
Mm. Swali zuri.
Naam.
Nakuuliza tu kwa sababu wewe ni director pale katika Climate Services. Na Wakenya wameshuhudia sio mara moja, sio mara mbili hali ya hewa ikisababisha maafa.
Naam.
Sio mara moja, sio mara mbili. Inafanyika tena karibu kila mwaka tu. Hali ya hewa inasababisha maafa. Kuna nyesha mpaka Wakenya wanapoteza maisha yao.
Naam.
Kuna kuwa na ukame mpaka kuna Wakenya wanapoteza maisha yao. Kuna kuwa na hayo maporomoko yanayoongelea ardhi, Wakenya wanapoteza maisha yao. Hivi hii idara huwa inaweza kutoa picha kamili kwamba jamani, kuna mvua kubwa sana inakuja na itapiga sana katika maeneo fulani, na tunavyoona pale watu wa maeneo haya wahame haya maeneo, manake huenda kukawa na mafuriko na watu wakapoteza maisha yao. Yaani kuna kuwaga na hiyo ilani kutoka Kenya Met Department ama huwa haikuji ilani?
Kwa kweli swali nzuri. Ni kwamba idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini Kenya ni idara ambayo imejisimamisha vizuri na kwamba ina wataalam tosha, pia ina tuseme ule utaalamu na teknolojia tosha na ya kuweza kutoa ilani, kutoa taarifa na ambazo ni za kuaminika.
Naam. Ndio. Mm. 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 Mm.
Na kwa hiyo tuna taarifa nyingi, kuanzia zile taarifa za utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24, kuna taarifa za wiki, kuna pia ripoti za mwezi na za msimu kama tulivyozungumzia pale Tanzania.
Mm. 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 Mm.
Na hata pia kuna ilani ile ya dharura.
Mm.
Kwa mfano pale tunapotarajia mvua nzito, mvua nyingi na labda itapiga maeneo fulani, tunaitoa na tunaitoa kwa wakati.
Ndio. Mm. Mm.
Na pia tunasambaza kupitia kwa vyombo vya habari, tunasambaza kwa tuseme wadau mbalimbali, ikiwemo hata pia wadau wa kiserikali, na ili ikaweza kufikia kila mtu na kila sekta na kwa wakati.
Mm. Mm. Ndio. Tena kwa wakati.
Kwa hiyo ni kwamba watu wengi kwa sasa hivi, kulingana na wake, mimi pia ni mtafiti, ule utafiti ambao tumefanya ni kwamba zaidi ya 80% ya Wakenya wanafuatilia kwa ukaribu sana taarifa zetu.
Naam. Ndio. Okay.
Na kwa hiyo ni kwamba pale tunapotoa taarifa ama tuseme umeita ilani, Taarifa za dharura ama tahadhari.
Mm.
Tunapotoa tahadhari ya mvua nzito ama labda ukame ama upepo mkali, ama kwa mfano kuna wakati unasikia kwamba tumetoa hata tahadhari mawimbi yatakuwa makubwa, na labda wenye mitumbwi wale wanaokwenda kutafuta wavuvi wale wanapojibwaga kule baharini, tunaomba mchukue tahadhari kwamba huenda ikachafuka kidogo.
Ndio. Yes. Wavuvi tokeni baharini. Naam. Ndio.
Kwa hivyo tunazitoa kwa wakati, na kwa hiyo ukifuatilia kwenye tovuti yetu utapata hizi taarifa zote zimo. Ukifuatilia kwenye tuseme kwenye vituo vya habari utapata taarifa zetu kwenye sekta mbalimbali, sekta mtambuko kwa serikali na hata si kwa serikali.
Ndio. Mbona watu wapate maafa ikiwa ilani huwa mnatoa kwa wakati? Nyi mkikaa pale mkisema kwamba kwa mfano ilani tulitoa, kuambia tuliwaambia, mnaangalia katika rekodi zenu habari tulitoa, mara nyingi katika over the years.
Naam.
Normally the challenge iko wapi? If you were to advise the country today, normally challenge iko wapi?
Niseme kwamba nilidadafue hilo jambo kwa undani kidogo.
Ndio.
Make pale kitumbua kinapoingia mchanga hakiliki.
Ndio.
Na ni kwamba unapata kwamba si katika hali ya hewa tu pale unapopata watu labda aidha wafuatilii ama wachukui tahadhari.
Okay.
Kuna vitu ambavyo wakati mwingine unaweza ukasema labda ni bahati mbaya ama ukasema labda ni ajali. Ni kama kwamba ajali haifanyi nini?
Haina kinga.
Haina kinga. Kwa hivyo nitasema kwamba huenda kwamba katika mifumo yote ambayo imeweza kubuniwa ama kufanywa, nazungumzia kuhusu mambo ya models.
Ndio.
Model ni tuseme ni mfumo wa kujaribu kuona kama unaweza ukafuatilia jinsi kitu fulani mtu anavyo, tabia ya mtu, tabia ya hali ya hewa, na ndivyo tunatoa utabiri kule kwamba tunafanya model forecasting, kule kutabiri.
Ndio.
Ule mfumo ambao una ugumu zaidi katika kutabiri katika tuseme katika masomo yote na katika mambo na uelewa wote ni ile ya binadamu.
Kumtabiri binadamu
Jinsi kumtabiri binadamu na tabia yake na kumuelewa binadamu hivi atafanyeje.
na kumuelewa binadamu vizuri,
Mimi sasa hivi sijui Alex baada ya hapa atafanya.
hapo ndo kuna changamoto zaidi.
Sasa unaporejelea hilo jambo ambalo umelitaja ni kwamba hatuwezi tukaelewa, maana tumepata kuona wakati mwingine tumetoa zile ilani, tumetoa zile taarifa tahadhari, na wakati mwingine bado unapata watu wameambiwa. Kwa mfano tumetoa tahadhari kwamba huenda mito ambayo ni ya muda huenda ikafurika, tuwe waangalifu tusije tukavuka, tuangalie vifukio ambavyo ni salama. Lakini unapata bado utapata tu watu kuna wataenda aidha hawakulisikia hilo ama labda wenyewe tu wamejiambia kwamba maake mimi nimepita hapa na uzoefu, basi wacha tu nipitilize hapa.
Naam. Sema huu mtu naujua kwa miaka mingi. Naam.
Kwa hivyo mimi nitasema kwamba labda huenda ikawa ni ile bahati mbaya, ajali, ama labda mtu akawa tu mwenyewe hajali, ile tunaita ignorance. Naam.
Wow. Kwa hivyo hiyo lawama unawekea sana wananchi wenyewe.
Ile model. Na pale usije ukasahau pia swala zima la kuweza kudhibiti mikakati. Unaona?
Naam.
Kwa sababu unaweza ukapata labda yule ambaye anafaa kuchukua hatua, labda ni shirika fulani, labda ni serikali, labda ni sekta fulani, na labda haikuchukua ile hatua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo si ni binadamu anahusika katika kupitisha na kutekeleza mikakati.
Ndio. Ndio. Kutekeleza. Naam.
Kwa hivyo tuseme hili swala zima la mfumo wa binadamu linakuwa kidogo pale linaleta sintofahamu katika kule kuweza kutekeleza.
Ndio. Naam. Kwa hivyo kazi yenu inaishia pale katika kutabiri na kutoa ilani, ama kazi yenu huwa inakwenda katika kutabiri, kutoa ilani na hata kushauri serikali kwa mfano?
Naam. Kwa mara nyingi kazi yetu inajumulisha yote, ila inajumulisha tunapolenga taswira nzima ya ni jinsi gani huu utabiri huenda ukaathiri jambo fulani, mipango fulani.
All right.
Kwa hivyo kidogo huwa tunatoa tahadhari, ila pia tunatoa ushauri kwamba iwapo ni kwa sekta fulani, pia nao wataalamu katika sekta ile wachukulie lile jukumu lao.
All right. Ndio. Ndio.
Kwa mfano kama tumetoa utabiri wa hali ya hewa kwamba hali ya mvua itakuwa nzuri, itakuwa shwari katika maeneo fulani, na labda yale maeneo ni ya kilimo, Tunawaambia okay, kuna uwezekano kwamba kwa sababu tunatarajia mvua nzuri, kilimo huenda kikanawiri vizuri. Na kwa hiyo tunawashauri wakulima wakaweza kuwekeza kwenye pembejeo na kwenye vitu ambavyo vitawapa mapato mazuri.
Ndio.
Lakini kwa undani zaidi mshirikiane na wataalamu katika sekta ya kilimo ili wawashauri ni mbegu zipi ambazo ni stahiki kwa hali hii ya utabiri wa hali ya hewa ambayo tunatarajia.
Ndio. Ndio. Na kupata kabisa. Dr. Richard Muita kutoka Kenya Met Department, msikilizaji, Deputy Director Climate Services. Asante sana kwa Gumzo 47 leo hii na kutuelimisha na kutufanya tukaelewa zaidi kuhusiana na majukumu ya Kenya Met asubuhi ya leo. Shukran sana.